Na mada kuu ya siku leo hii tunakwenda kuzungumza pamoja kutekelezwa kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sherehe za uhuru, ambapo Watanzania kwa upana wake wamepokea kauli hii na kuzungumzia juu kabisa kwa upana na utekelezaji kwa vitendo kwamba unasema uhuru ni kazi, Watanzania wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha nchi inakuwa safi. Siku ya leo nitaweza kuzungumza na waandishi wetu mbalimbali nchini Tanzania ambao nitapata nafasi kuzungumza nao kuangalia nini kilifanyika, wananchi wamepokea vipi agizo la Mheshimiwa Rais katika siku hii ya uhuru. Lakini kwanza tumwangalie ama tumsikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akizungumza na waandishi wa habari juu ya siku nzima ya leo na magani utekelezaji wa kauli ya Mheshimiwa Rais inavyokuwa. Tazama hii hapa.
Kwa hiyo yeyote atakayefungua kabla ya saa hiyo kwa kweli atakuwa hakututendea haki na amefanya kosa. Akitiwa msukosuko asilalamike, kwa sababu tumekushatoa taarifa mapema.
Okay, habari hiyo itakuja vizuri zaidi, lakini mkuu wa mkoa akisisitiza juu ya ufanyikaji wa usafi na sheria za kuchukuliwa mara utakapokamatwa, unapotiwa nguvuni ukiwa umekwenda kinyume na taratibu ambazo zimewekwa hivi sasa juu ya kutunza mazingira na usafi kwa upana wake. Habari hii utasikiza tena hivi sasa inapokuwa punde utaipata taarifa. Lakini wakati huo tukiendelea kufuatilia hiyo, tunajaribu kutafuta waandishi wetu ambao wako mikoani kuweza kuzungumza na sisi kutupatia hali halisi ilivyo. Namtafuta mwandishi wetu kutoka Morogoro, Jimmy Mengere, atueleze hapo Morogoro kuna ajili kitu gani katika kuhakikisha kwamba siku ya leo watu wanatimiza kauli ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo kwa kufanya usafi maeneo yao na wazunguka mazingira yanayoishi. Hii ni kupambana na magonjwa mbalimbali kama vile ya kuambukiza, magonjwa kama vile kipindupindu na magonjwa mengine yote ambayo yanasababishwa na uchafu. Namtafuta Jimmy Mengere kutoka Morogoro aweze kuzungumza nasi, atuambie hali halisi ikoje hapo alipo na wananchi wamepokea vipi. Lakini pia nitapata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa Jimmy, habari asubuhi.
Salama kabisa.
Habari hapo Morogoro?
Morogoro iko safi, Morogoro imetulia kabisa siku ya leo. Unaonekana utekelezaji wa agizo la Rais, ufanyaji wa usafi katika maeneo mbalimbali limechukuliwa kwa nafasi yake, kwa sababu ukiangalia wote umetulia, maduka yote yamefungwa na mengi yao maafisa watendaji wa kata na wa mitaa walikuwa wanapita kuwatangazia watu kwamba hawaruhusiwi kufungua leo maduka mpaka baada ya saa 4 ambapo zoezi la usafi likiwa linaendelea, huku mkuu wa mkoa wa Morogoro Rajabu Twenge akiwa ametoa ratiba yake ya kufanya usafi siku ya leo, ambapo amesema leo atafanya katika kata ya Chamwino kuanzia asubuhi, atafanya katika soko kuu, hospitali ya mkoa, maeneo ya Tumbaku hadi Faya, na maeneo ya Msamvu ndio atafungia eneo lake la kufanya usafi.
Ndio Ndio.
Kiukweli Morogoro leo ukiangalia kuanzia wiki hii nzima wameonekana kushiriki katika zoezi hilo. Natolea mfano kwenye maeneo ya majengo ya National Housing yote, wiki nzima walikuwa na ratiba ya kupitia ufanyaji wa usafi katika nyumba za makazi na maeneo ya biashara kufanya usafi, na leo nayo wanaendelea kuhitimisha zoezi hilo. Morogoro leo katika utekelezaji wa agizo la Rais unaonekana umechukuliwa kipaumbele kidogo, kwa sababu ni mji ambao umekuwa tofauti kabisa. Unaweza ukaisema kama ni siku ya Jumapili hivi jinsi ilivyotulia, tofauti na haiko kama katikati ya wiki au siku ya yaani imekaa utulivu sana.
Na wananchi sasa, pamoja kwamba viongozi wapo hapa maeneo ya kutekeleza agizo hili ya matamko ya Mheshimiwa Rais, wananchi wa kawaida wamepokea vipi na wanashirikiana vipi na viongozi hapo walipo?
Ukiangalia eneo la maeneo yote ya mjini kuanzia wiki hii nzima watu walikuwa wanaonekana wanalima kwenye maeneo ya mjini, wanalima kwenye maduka yao, kama kuna vijani kidogo, kuna uchafu kidogo, kuna vinini, vyote vilikuwa vinaonekana vinasafishwa. Lakini bado ukiangalia hata mji wenyewe umekuwa msafi ukweli, utabaki ukweli, huo mji umekuwa msafi sana, tofauti na siku zingine za nyuma, na wananchi wamejitokeza sana. Nyumba zote za National Housing, kuna maeneo ya magorofa ya National Housing ni watu wanakaa wengi, magorofa ya Kingalu, Kilakala.
Watu wametokeza tangia jana saa 10, watu wanafanya usafi, wanafanya kama ile enza Nyerere ile ya kufanya kwa pamoja, ile kulima kwa pamoja inarudi rudi, yani kila mtu anafanya usafi bila kuangalia hapa kachafua nani, hapa kafanya nini. Hicho ndo kitu ambacho kimeonekana kwamba wananchi wameipokea na wamekubaliana na.